Na bila kupoteza muda kwa sasa, naomba kwa heshima na taadhima nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa ZOI Zanzibar Opportunity Institute, Mr. Kasim Suleiman.
ZOI oye! Asante sana ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Bakari Ali Silima ambaye ni mkurugenzi huyu mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali. Kwa kweli anaupigia mwingi, makofi kwake. Vile vile ndugu Mohamed Abdallah Mohamed, huyu ni afisa elimu wa mkoa wa Mjini Magharibi, makofi kwake naye. Bi Latifa Makame ambaye huyu ni naibu mkurugenzi wa idara ya elimu mbadala na watu wazima, makofi kwake. Ndugu Yohana Leonard Kabushi ambaye huyu ni kiongozi wetu mkuu na amejitahidi kuifikisha taasisi katika nchi ya ahadi, makofi mingi kwake. Ndugu viongozi, watumishi wa taasisi za umma binafsi mliopo hapa, ndugu walimu, wafanyakazi wote wa ZOI Institute, ndugu wageni waalikwa, ndugu wazazi walezi, ndugu wahitimu, wanafunzi wanaoendelea na masomo, waandishi wa habari, wasanii, itifaki imezingatiwa. Nishukuru kwa kutenga muda wenu, kwa sababu tunaamini kwamba muda una thamani kubwa kuliko hata fedha, lakini mmededicate muda wenu kujumuika na sisi hapa, ndugu zenu, jamaa zenu, katika swala hili la kuhakikisha kwamba swala zima la elimu tunalisukuma mbele, huku tukiunga mkono juhudi za rais wetu mpendwa. Makofi kwa Mheshimiwa Mwinyi kwa kupiga mwingi. Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi anajitahidi kadri ya uwezo wake katika swala zima la elimu, na hii ni chachu ilitupelekea si kufanya mambo makubwa vile vile na maeneo mengine tofauti tofauti. Mimi nishukuru sana kwa uwepo wenu, muda wenu, lakini najua viongozi wangu hapa wana mambo tofauti tofauti, viongozi hapa ya kijamii na kadhalika. Niseme tu burudani bado zipo, huu ni mwanzo tu. Kuna burudani tofauti tofauti ambazo zitaendelea. Bi Sada atarudi tena hapo, Bi Mwanahawa atarudi tena. Vile vile kuna Smile the Genius, kuna Berry Black Mfalme, wote wapo hao. Kuna Alatish Mabawa, kuna Alpha na wasanii wengi. Kwa hiyo burudani bado zinaendelea. Kwa hiyo huu ni mwanzo tu, lakini harakati zinaendelea. Kwa hiyo mimi baada ya haya niwashukuru wote kwa muda wenu, kwa wakati wenu. Asante sana na kushukuru sana mkurugenzi kwa muda wako na wakati wako. Asante sana.
ZOI Institute, connection to development.